Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Tanzania bila ya corona inawezekana. Tanzania bila ya corona inawezekana. Tanzania bila ya corona inawezekana.
Ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Al-Hikma Sheikh Nurdin Kishki akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kuahirishwa kwa mashindano ya Qur'an yaliyopangwa kufanyika Mei 10 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kutokana na mlipuko wa homa kali ya mapafu COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona. Akitoa taarifa hiyo leo Aprili 16 mwaka 2020, Sheikh Kishki anasema
rasmi tumeamua kama taasisi ya Al-Hikma Foundation kuyaakhirisha haya mashindano mpaka pale baadaye insha Allahu Taala. Ndugu wa Tanzania, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Namna gani gonjwa la corona lilivyoathiri ulimwengu mzima. Ingawa katika nchi yetu ya Tanzania tuna sababu zote za kumshukuru Mola, kuathirika kule hakuko kukubwa sana kama wenzetu. Nasi tunaendelea kumwomba Mola mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, aendelee kuilinda Tanzania na Afrika yetu na dunia yetu kwa ujumla kutokana na gonjwa hili la corona.
Sheikh Kishki amesema kulingana na hadhi na ukubwa wa mashindano hayo, wameona ni bora kuyaahirisha ili kuwalinda Watanzania zaidi ya 100,000 wanaohudhuria mashindano hayo kila mwaka.
Tumeamua kutumia busara hizi za kuakhirisha haya mashindano mpaka hapo baadaye katika kujiepusha na kujikinga na kujilinda na gonjwa hili la corona. Watu zaidi ya 100,000 wanahudhuria kila mwaka bila ya kuchoka katika kushuhudia haya mashindano. Tumeona tuna kila ya aina ya sababu ya kuwahurumia na kujali na kuthamini maisha yao na kuakhirisha haya mashindano.
Naye katibu wa taasisi hiyo Salum Kiza amesema maandalizi ya mashindano hayo yalianza tangu Agosti mwaka 2019 na yalikuwa yamekamilika kwa asilimia 90.
Maandalizi ya mashindano ya mwaka huu ambayo yangefanyika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020 yalianza mwezi Agosti mwaka jana 2019. Vikao vya mwanzo kabisa vya mashindano haya vilianza mwezi wa 8 mwaka jana. Lakini pia mpaka tunafikia kuakhirisha mashindano haya tumekuwa na vikao 25 rasmi vya kamati kuu, lakini wakati huo huo tukiwa tuna vikao kadhaa vya kamati kuu na wadau, kamati ndogo ndogo za kamati kuu na wadau, na washiriki au watu wahusika mbalimbali ambao huwa ni wadau wetu katika suala la mashindano. Kwa mwaka huu 2020 na mashindano haya ya 21 tulitarajiwa kuwa na nchi 20.
Kila mwaka taasisi hiyo imekuwa ikiandaa mashindano hayo yanayoshirikisha nchi zaidi ya 20, na katika mashindano ya 20 yaliyofanyika mwaka jana yalihudhuriwa na maelfu ya wananchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye alikuwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi na Daktari Jakaya Kikwete, makamu wa rais mstaafu Daktari Mohamed Gharib Bilali na wageni wengine maarufu.
Subscribe Mwananchi Digital.